几道阳。
Haya mtazamaji, wakati tukielekea basi katika mwendelezo wa tamthilia hii, sasa ni episode ya 9. Ni vyema nikikukumbusha juu ya umuhimu wa kujumuika nami katika grupu la WhatsApp, na nimekuwekea linki ya kujiunga katika grupu hapo chini.
轻轻呼唤。
Hebu jiunge sasa hivi kabla haujasahau, gusa hiyo linki hapo wakati unaniendelea kunitazama hapa au wakati basi unaendelea kufuatilia kisa cha tamthilia hii. Mtazamaji, gusa linki unayoiona hapo chini katika sehemu ya comments na ujiunge nami katika grupu la WhatsApp. Ni bure kabisa kujiunga katika grupu hili mtazamaji. Ni sehemu ambapo basi hadhira ambayo hunifuatilia hapa mtandaoni basi wengi tu, karibu watu 600 na zaidi wamejumuika nami. Sasa wewe ni nani? Kwa nini unasubutu basi kupitwa? Hebu na wewe jiunge. Wakati mwingine unaweza kuwa mtazamaji tu, si lazima kuchati mara zote. Wakati mwingine unaweza kuwa mtazamaji, ni muhimu, lakini mada mbalimbali zinapokuja basi nawe unachangia. Na muhimu pia, jambo muhimu zaidi kuliko yote, ni njia mojawapo pia kunisapoti katika shughuli na kazi zangu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana, ungana na hadhira kutoka kila kona ya dunia ili tuendelee kuenjoy pamoja. Hii ni Meet You, tukiwa sasa katika episodi ya 9. Basi binti Shen Mengjun aliingia katika familia hii akiwa ametumwa na mtu mmoja anaitwa Zhao Zerui. Hakuwahi kudhani kama mapenzi ni kitu cha ajabu sana, yaani kwamba licha ya kwamba alitumwa kwenda kufanya uovu, hakuwahi kudhani kama huyu kijana ataingia katika moyo wake. Yale matukio yaliyotokea mezani pale, bibi alivyomchezesha chezesha zile rumba na kwasa kwasa kwa kutaka kumchezesha kidogo, akimwambia ya kwamba sasa huyu jamaa mjukuu wake yani Lin Qinglan atamoa yule mjakazi yule anaitwa Lisha. Binti alikosa amani, na hata sasa licha ya kwamba ile ndoa basi ya binti Lisha pamoja na Lin Qinglan licha ya kwamba imebatilishwa, lakini bado
老太太，
小儿，
sasa binti kule bado anabembeleza.
我已经
Namwambia binti, nimeshafanya maamuzi.
可是老太太，你明明
Lakini bibi, uliniahidi. Unathubutu vipi kunijibu wewe?
你想让我林
Unataka kuiona familia yetu ikipata kudhalilika? Bibi ya kumsikiliza tena akaondoka.
太晚了，老太太需要休息。
Nadhani huu si wakati mzuri sana kumwambia bibi lolote. Sasa hivi hebu mwache kwanza akapumzike. Sasa ameachwa amesimama hapo peke yake, ana mshirika mwenzie ambaye hawa waliletwa katika nyumba hii wote wakiwa wadogo pamoja. Anaitwa Zhao Zerui, huyu hapa.
这不是林家未来的少奶奶？
Kwa hiyo hatimaye na wewe sasa ulitaka uwe umeolewa katika hii nyumba, si ndio? Nini kimekupa hasira namna hii?
知道了，一算盘落空。
Nimeelewa. Pana mtu ambaye ndoto yake kidogo imepeperushwa. Basi mwamba anamchukulia poa sana. Binti kakasirika, akamwambia najua unachotaka kufanya wewe mpuzi.
想先利用老太
Unataka kuolewa na Lin Qinglan ili kusudi uje kurithi kila kitu hapa, si ndio? Unataka kunigeuka, si ndio?
再帮着你的宝贝少爷来对付。
Sasa mwisho wa siku kila kitu kimeshavurugika. Haya, utafanya nini sasa? Mwamba akamwambia unafikiri wewe una akili sana, mimi tayari nilishajua unachotaka kufanya.
因为你对我已经没有用了。
Lakini sasa sintaendelea kushirikiana na wewe mpuuzi tu usiyekuwa na maana. Anafanya kumcheka kabisa. Wakati akiwa anazungumza pale, pana mtu mmoja alitokea hapa kando. Huyu mtu ni nani? Basi tutafahamu ndani ya muda mfupi tu. Haya, tunarudi sasa katika chumba hiki, chumba ambacho basi anapatikana binti Shen Mengjun na Young Master Lin, ama unaweza kumuita Lin Qinglan. Mwamba alipewa dawa ya usingizi, sasa akazima, amekuja kuamka saa hizi. Kwa kawaida akipewa hiyo dawa akiamka, basi network zake napo zinakuwa zimerudi, kama vile umerestart simu. Basi akamwambia mbona unalewa? Akamwambia wewe hujui ulichonifanyia. Binti anamlegezea sauti, unaambiwa.
跳跳，
Akamwambia vipi tena Tiao Chao? Binti anamwambia hapo hapo, usivuke hapo. Yaani kumetengenezwa kaukuta kabisa.
Sasa kila akitafakari anajiuliza hapo anapenya vipi? Na ukizingatia kweli binti ana mawazo mpaka ameamua kulewa.
我是傻的，说的话不能当真。
Basi jamaa akamwambia hata usinikasirikie, muda mfupi tu uliopita network zilikuwa zimeshakata, ni mpaka wewe uliponisaidia kuwa tena hivi.
你的意思是
Akamwambia kwa hiyo ina maana sasa yale uliokuwa ukiyazungumza pale mezani, yani unanifanya mimi ni mjinga, si ndio?
不能当真？我也一样。
Kwamba ulikuwa unamaanisha au?
山洞那晚你
Akamwambia mimi nikadhani labda tayari unanijua vya kutosha, mbona nilishakwambia kila kitu tulipokuwa pamoja kule katika mapango.
女人那样，
Mimi sijui unachomaanisha, unanikumbushia tu maisha yangu ya zamani, najisikia kuteseka. Kijana kila akimsikiliza binti anashindwa kuelewa ni nini tena nimekosea. Sasa akamwambia Shen Mengjun,
你过分了。
mbona unafika mbali?
我过分？
Akamuuliza, unasema nafika mbali? Aelewi sasa nafika mbali kivipi? Akasema basi sawa. Anaamua kuendelea tu kulewa, maana yake anaona kabisa hawaelewani. Lakini kijana alichosema alikuwa anamaanisha.
那就去找你的李巧儿吧。
Sasa binti anamtimua, anamwambia nenda zako kamtafute huyo mwanamke wako Lisha huko. Aliingia katika familia hii kama utani, lakini nini kinataka kumtokea moyoni? Akili yake kitu cha kwanza ilimtuma atoroke aondoke zake na kurudi nyumbani kwao.
哎，谢谢，
Sasa anashangaa anapewa. Ndo network inakuja, mbona anayenipa tena ni yeye?
跟着我呀。
Sasa unanifuatilia nini nyuma wewe? Binti akapambana kwelikweli, anaruka ukuta. Ameshazoea hapo ndo sehemu yake ya kurukia ukuta. Pambana kwelikweli, mara karuka pap. Ni mtaalamu wa kuruka ukuta. Mara yako ya mwisho na wewe kutoroka kwenu ukaruka ukuta ilikuwa lini? Sasa akahisi kama mbona nimempita mtu, ikabidi arudi tena kuangalia viatu, akagundua ni jamaa.
你是怎么出来？
Wewe umetoka vipi nje? Akamuoneshea getini pale, mbona mlango uko wazi? Binti alisharuka, kumbe mlango ulikuwa wazi. Sasa wakaanza michezo yao. Binti anataka kupita, jamaa anazuia.
我最后一次警告你，
Akamwambia na kuonya kwa mara ya mwisho, usinifuatefate tena. Sasa licha ya kwamba binti ameamua kwamba hataki kufuatwa na mtu, inaonyesha pana watu wabaya ambao walikuwa wanamvizia. Mtu huyu anayemvizia ni nani? Mimi sijui, lakini inaonyesha ni mtu mbaya ambaye amefunika uso wake kabisa na ana silaha kama kisu. Wakati wote huu binti akiwa anafanya manjonjo manjonjo, alishahisi pana mtu anayemfuatilia, lakini alikuwa akijua basi ni mpenzi wake, labda pengine ndiye anayemfuatilia. Wewe Lin Chang, nishakwambia acha kunifuatilia fuatilia bwana.
说清楚！
Sasa anashangaa mbona jamaa anijibu.
林青兰，
Mtazamaji, utakuja kushangazwa sana na kile ambacho utakuja kugundua baadaye. Watu ambao basi walikuwa wakimfuatilia binti huyu wakiwa na dhamira ya kumdhuru. Sasa kanuna. Ni usiku sana, unaona watu wamelala, yeye ndo anazurura huko nje, anatafuta njia ya kurudi nyumbani kwao. Kashasus anasema huyu mpumbavu sana huyu. Ananiingiza mimi kwenye mkenge, ananiingiza mimi kwenye kona kona zake. Sasa maeneo aliyokuwepo pana mapaka yanalia usiku, binti akaanza kuwaona. Acha aanze kukimbia, ni analia balaa. Sasa ili anataka jamaa kujitokeza hivi akanaswa.
为什么跟踪沈跳跳？
Hebu nikuulize, ni kwa nini unamfuatilia Shen Mengjun? Wana vidonge vyao vinawekwa chini ya ulimi. Ukimkamata tu anakimeza pale pale. Maana yake ni kwamba hawezi kusema chochote wala utapata kitu chochote kwake. Kabla hajajibu chochote, jamaa akawa amejiua. Basi binti alielekea moja kwa moja mpaka kwa mwalimu wake.
我回来了。
Kaanza kusema nimerudi.
上的
Anasikia anakasirika sana baada ya kukuta hakuna mtu. Anasema sasa nimekuja hata hayupo nyumbani. Ameenda wapi sasa?
喝酒，
Labda pengine ameenda kulewa.
我还是不是你徒弟了？
Basi binti akiwa na hali ya upweke kiasi hicho, aliamua kwenda zake katika mti ambao ulikuwa hapo hapo nje katika eneo la nyumbani mwao. Anafika pale na kuanza kuwaza na kuwazua.
今天的月亮好大好，
Alianza kujiongelea mwenyewe. Imagine sasa ni binti tu mdogo, si kusema kwamba amechanganyikiwa, lakini ana mawazo mengi mpaka imefikia hatua sasa ameanza kuongea peke yake. Anaona kama hii dunia inamchanganya sana.
林青兰那个小傻，
Anaanza kulaumu huyu mwanaume, mimi ananipandisha mimi hasira sana.
真的不跟，
Yaani kila nikisema sitaki kuzuiana naye sijui hata inakuwaje.
叫他跟着我，
Yaani nimeshakataa kabisa asinizoee, ni mpumbavu sana huyu kaka.
不跟着我，
Mpumbavu kabisa. Kidogo jamaa huyu hapa.
跟踪我，
Wewe si nimeshakwambia usinifuate mimi. Sasa kumkasirikia hawezi. Kijana kuna namna akimtazama tu hivi, mtoto wa kike anatulia.
你是不是生我气了？
Akamwambia, vipi umekasirika?
生什么气？
Mimi sijakasirika.
李巧儿
Lisha ni mrembo kuliko mimi. Mimi siwezi kumzidi.
娶什么人？
Wewe oa mwanamke yoyote unayemtaka. Basi kasusa, kamtolea mpaka na ile pendant jade ile. Akamwambia kwanza hii ni kiashiria cha wewe, agano lenu wewe na huyo mwanamke wako sijui Sheng Mengjun, mimi hata sijawahi kukutana naye.
自己给。
Sasa jamaa akamwambia unamaanisha nini?
这块玉佩是谁的并不重要，
Sasa haijalishi tena tokeni hii ni ya nani.
重要的是
Kinachomaanishwa au kumaanisha zaidi, yani cha muhimu hapa ni kwamba mimi sasa nimeshaelewa wewe ndiye mwanamke ninayekupenda.
还是林都忍不住喜欢你。
Sasa namwambia mara zote pale nilipobahatika kuwa karibu na wewe, nimeweza kujitambua mimi ni nani. Kwa hiyo basi wewe ndio chaguo langu, na wewe tu ndo mwanamke ambaye sasa umekaa ndani ya kilindi cha moyo,
现在喜欢的人是你，你才是我这一生
na wewe tu ndo mwanamke ambaye mimi nataka kuwa naye,
想要对待的人。
tena nataka kuishi naye milele na daima. Sasa anasema hayo maneno akiwa ametulia kwelikweli.
跳跳，
Akamuita kwa jina lake Tiao Tiao.
我喜
Sasa namwambia nakupenda, kwa kumaanisha kabisa I love you.
我们
Binti amesikiliza ujumbe wote, kumbe bana kule anafurahi kweli. Yaani moyo wake tayari unacheka na tabasamu linaonekana. Hadi machozi yakaanza kumlengalenga.
忆的故事，为你等候。
Muda wote huo hakusema chochote, alikuwa anatafakari kama anageuka atageuka kwa staili gani. Yaani ataonesha vipi kwamba kile kilichosemwa kakielewa.
在心之为你
Aligeuka kwa shauku, akaamua kutumia njia hii kumkimbilia.
多少当时我们写成往
Na baada ya kufika karibu yake basi akamrukia juu kwa furaha sana.
的心事永不消失，
Unaweza kuona jinsi ambavyo anajisikia amani.
为你等候永远无。
Yote hii mtazamaji yaonesha wazi ya kwamba basi amepata chaguo la moyo wake. Alienda kama masihara ikiwa ni kazi, lakini sasa amezama kwa mwamba mwenyewe. Anachomoka vipi mimi sijui.
爱哭鬼，
Kijana akaanza kumwambia tafadhali usilie. Wewe ni wangu na mimi ni wako, si ndio? Usilie basi.
忘了
Ameamua kumuonesha wazi, anamwambia sasa wewe tu ndo peke yake unayeniridhisha mimi. Ninapokuwa na wewe nasikia vizuri sana.
故事写成诗，下场雨落在城市，
Basi binti baada ya kuyasikia maneno haya akatulia tuli.
是你的名
Unaambiwa pana kitu fulani kijana, kwa sababu ni mzuri sana katika mambo ya martial arts, basi alifanya kurusha kitu fulani kama kete, ikaugonga mti ule.
的心事，一生
Sasa kuna wadudu fulani usiku waga wanakuwaga kama wanawaka kama taa. Wadudu wale wakawa wamejitokeza, wanaambia basi pale pakawa kumejaa kama vimulimuli. Usiku ule pakawa pamependeza sana.
不消失，借回忆的故事。
Unaweza kuona jinsi ambavyo kijana amejaa hisia,
不算
lakini basi na binti pia amejaa hisia kwelikweli.
深深的心事，
Anamtazama huku anatabasamu.
一生为你偏。
Sasa mapenzi ni kitu cha ajabu, pamoja na kwamba binti ni mzito lakini huwezi amini kijana hakusikia uzito wowote. Wakawa wameshaanza kujiandaa sasa kwenda mapokezi tena.
永不消失，皆会
Haya. Huku binti wa mapokezi anamfuata kaka wa mapokezi.
为你等。
Wakati huo kaka wa mapokezi naye yuko tayari kumpokea binti.
哎，等一下，
Hebu subiri kidogo.
之前和你成亲
Uliyemwoa mara ya kwanza ni Sheng Mengjun, sio mimi. Sasa nahitaji ndoa yangu mimi. Jamaa akamwambia ni sawa. Unaweza kuona baada ya hapo tunaletwa moja kwa moja kwa mwanadada huyu, jina lake anaitwa Miss Yang Liu. Binti alikuwa basi akimsubiria mwanaume wake ambaye ni Zhao Zerui kwa muda mrefu sana. Jamaa huwa anachelewa kufika, anafika pale akiwa amelewa kabisa.
给你带的。
Basi unaweza kuona leo alimletea zawadi na anamwambia kabisa hii ni zawadi yako. Binti anakwenda mezani kuangalia zawadi aliyoletewa na mwanaume ambaye basi ndo mtima wake pia. Ule usiku ambao basi wawili hawa walikuwa wamekubaliana kwamba watafunga ndoa yao kama wao kama wao. Binti akidai kwamba ndoa ya kwanza ilikuwa basi mwanamke ambaye yeye alitakiwa kujifanya ni yeye. Anataka sasa ndoa yake yeye halisi. Aliingia ndani na kuvalia vizuri kama biharusi vile, kama mwali, na ana haki ya kuitwa mwali kwa sababu hata
其实漫漫，
ukizingatia basi yale ambayo tumeweza kuyaona wakati kungwi kaja, ni ukweli kabisa kungwi baada ya kufanya uchunguzi wake anakuja na baini kwamba basi kumbe binti bado kabisa, mambo bado kabisa.
若陪你浪年华，挽回
Kwa hiyo basi ni kusema kwamba basi binti bado ni mwali, na basi leo waliamua sasa, wameamua kufunga ndoa yao wao kama wao.
下畔，你的幸福路映着红霞，
Kama unavyo basi mtazamaji, mambo si mabaya.
是
Wawili hawa wanaoneshana mapenzi ya dhati kabisa, walifata protocol zote ambazo zinahusiana moja kwa moja na masuala ya kufunga ndoa.
我笑在。其实漫漫
Maana yake nini hii mtazamaji?
天涯，若有时会让我陪你。
Unaweza kuona basi wameamua kuifunga ndoa yao wao kama wao, wakiwa wamekubaliana sasa kwamba wao wanapendana na hakuna yoyote atakayewabadilisha azimio lao. Na kukumbusha juu ya umuhimu wa kujiunga basi katika grupu la WhatsApp moja kwa moja. Mtazamaji, hebu fanya jambo sasa hivi. Pana linki hapo chini katika sehemu ya comment. Ukigusa tu linki hiyo inakupeleka moja kwa moja katika uwanja wa grupu la WhatsApp sasa hivi.
师傅，
Na basi utapata kuwa sehemu ya hadhira ambayo ufuatilia kazi zangu mtandaoni. Hebu fanya hivyo sasa hivi tuweze kuwa pamoja.
请来。
Moyoni binti anasema huyu kumbe basi ndiye ambaye nimechagua kuwa naye. Mama, ungelikuwa hapa ungemwona mwanaume wa maisha yako.
来此生。
Lakini wakati huo basi kijana naye akawa anajisemea moyoni, ikiwa basi bibi unadhani kwamba wewe unaweza kunichagulia mwingine, huyu ndiye mwanamke ambaye pia mimi nimezama moyoni mwangu, nimemchagua yeye, ndo nataka awe ndio kila kitu katika maisha yangu.
悠悠天涯，
Mapenzi yamepamba moto,
让我陪你浪漫。
hakuna namna unaweza sasa kuwaambia lolote, wenyewe wameshakubaliana na mambo ndio yanaendelea namna hiyo.
情节一步下
Hebu niambie leo katika sehemu ya comment, wewe jina lako ni nani na je, labda pengine unatazama tamthilia hii ukiwa wapi?
执子之手。
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, napatikana Tanzania.
其实漫漫，
Wewe je, unaitwa nani, uko wapi?
若要是
Sasa basi kijana alimchukua mkewe wakaenda ndani haraka sana. Leo hakuna kuchelewesha, ni mambo tu yatafanyika. Aibu zote zimewekwa pembeni.
情节一步想去挽回。
等着，先吹蜡烛。
Ndivyo ambavyo basi mambo yalikuwa mazuri kama hivyo unavyoweza kuona. Binti anasema hapana taa, hapana, zima taa. Maisha yanaendelea kwa jinsi hii, kila mmoja akiwa na furaha na shauku. Basi waliutumia muda wao vizuri mpaka asubuhi panakucha. Hakika kazi ilikuwa sio ya kawaida. Kazi ilikuwa kazi kwelikweli. Sasa mwenye nyumba kaja. Baada ya mwenye nyumba kuja, akaanza kuwacharaza viboko. Anawatazama hivi kwa macho makali, anafikiria huyu binti ameanza kuniletea na wanaume hapa nyumbani. Sasa naye anamwambia funga, funga, funika. Sasa nani aanze kuongea? Akaanza kusalimia, shikamoo baba.
赵大婶，
Shikamoo auntie.
跳跳双亲不在，
Nashukuru kama nimewaona nyinyi wote. Hakika naamini kama basi mmefanya kazi kubwa sana kumlea binti yenu vizuri.
以后必以父母之礼。
Naomba basi nijitambulishe rasmi kwamba mimi ndo nitakayemuoa. We kijana,
恢复的不错嘛，啊，
inaonekana umepona vizuri sana baada ya kutumia dawa zangu wewe.
傻气的样子。
Ni kwa nini muda wote basi ulikuwa ukijifanya mpuuzi mjinga tu eh?
谁傻呢？
Basi akaanza kumfinya anko wake masikio. Unajua wamemzoea sana anko wake. Ambapo pia anamuita master, mwalimu.
目睹了，你每
Mwambia mimi nimekuja jana usiku na kutafuta uonekane. Wewe ndo mpuuzi kabisa yani. Mimi nimekaa hapa na kutafuta uonekane ndo maana yake nini?
连你现在都帮他说话了。
Na kwa nini hutaki kumsaidia vile ambavyo nilikwambia umfanyie? Sasa binti alimuombaga anko wake kwamba afanye vyovyote amtengenezee dawa, kwa sababu kuna dawa ambazo basi mzee anazo.
不会了，
Akimpa kijana maana yake ule ujinga ujinga wa kukata network, mambo ya dishi kuyumba yote yanaisha.
沈千秋
Sasa tangu basi kijana aanze kuzitumia zile dawa, inavyodaiwa ni kwamba mambo kidogo yameanza kuwa mazuri.
大喜事。沈师傅，
Basi wakaanza kupiga story.
师娘，
Akasema anti zao, kama nilivyosema,
改日我和跳跳。
mimi na Tiao Tao hapa tumefunga ndoa.
哎，你看跳跳，青 兰懂。
Ah, kumbe ni hivyo eh? Aha, basi umefanya vizuri sana Qinglan.
这个青兰呐，这个，
Lakini Qinglan ngoja nikuulize, unajua wewe sasa ni mtu mzima sasa eh?
哎，这个，
Mambo ya zawadi na nini, au labda pengine huhitaji zawadi yoyote eh? Labda pesa vipi mahari?
知道银子，你赶紧给我相公看看。
Hivi kwa nini unamwomba mume wangu mambo ya zawadi saizi eh? Unataka kufanya kitu gani?
师傅是最拿手的了。
Hapana, sina maana mbaya. Labda pengine unadhani nataka kwenda kulewa. Ningepata hela kidogo lakini ningecheza kamari. Hebu ngoja nikupime kidogo. Basi akaanza kumpima. Anataka kuona kama ile dawa inamsaidia.
沈千秋，你别给我哎呀哎！
Basi binti yake akamwambia, hebu acha kufanya hizo sauti zako za ajabu ajabu bwana eh.
这个
Aya basi sawa.
毒嘛，不 是不能，
Lakini inawezekana vipi? Naona sasa amepona kabisa, hakuna sumu tena.
他这个
Ingawa nahitaji
想着钱钱钱，你看，
hivi, najua tu unachotaka kusema, unataka pesa, si ndio eh?
跳跳，
Hivi Tiao Tao, mbona unaniingilia kila nikitaka kuongea?
行，
Sasa nimekuelewa.
那我们算算算。
Kama unataka tuende hivyo, ngoja tuanze basi. Ah, basi basi basi. Hauna haja ya kufanya yote hayo eh? Hauna haja ya kufanya yote hayo.
药方，
Basi akamwambia nimemwandikia dawa za kutumia hizi.
你师娘熬药去吧。
Nafikiri kila kitu atakachofuata, kama atafuata nilivyomwandikia, basi mambo yake yatakuwa safi kabisa. Basi wakati huo akizungumza namna hiyo, mwalimu anachekelea. Anti ameenda na mjukuu wake ama basi binti yake, na huku baba mkwe naye amebaki na kijana nje.
怎么着？
青儿还有几句话想跟你说。
Basi anamwambia pana jambo nahitaji mimi na wewe tuzungumze.
Haya mtazamaji, kwenye kasri sasa wamesharudi sasa kwenye kasri sasa. Mezani yupo bibi pale. Naona leo ni siku nzuri, kila mtu ana furaha sana.
你昨晚去哪了？
Lakini wifi, jana usiku ulienda wapi? Nilikuja kukutafuta.
小孩子家家。
Ah, msijali, mtajua kila kitu eh? Hasa ukishakuwa utakuja kujua kila kitu. Sia, mambo mengine ni siri.
小霞，
Lakini wifi, si utuambie hiyo siri?
哎呀，不告诉
Basi unaambiwa mezani wameshikana mpaka mikono. Ni kutazamana tu, mapenzi ndo amepamba moto.
儿特意做的。
Ah, kuna spinach nimeitengeneza hapa kwa ajili yako Master Lin. Hebu onja.
谢谢巧儿。
Akasema asante.
这个
Basi chini akakanyagwa bonge la guu. Sasa anachekacheka tu, lakini tunajua ni maumivu anaugulia.
啊，奶奶也多吃一点。
Hivi unajua hii si nzuri sana, labda bibi ndo angekula. Sasa unajua tena hapo tayari wameshaanza usanii.
娘子不喝。
Si nzuri sana kwako hii. Si ulisema wewe upendi sana mambo ya mboga mboga kama hizi?
对呀。
Ni kweli kabisa, huku anakanyagwa chini pale.
赶紧吃饭了，
Hebu kuleni bwana, mbona mmeanza michezo michezo yenu?
今晚要早点休息的。
Mbona mmeanza michezo michezo yenu? Hebu kuleni kwanza.
好的，奶奶。
Hiyo michezo mtacheza baadaye. Binti amekasirika baada ya kuona basi mtoto wa kike Shen amefanya mambo mpaka amehakikisha kwamba kile chakula basi akiliwi.
一切妥当。
Haya, sasa hii ndio ile siku anakwenda kwenye tempo, hekalu, kwa ajili ya kwenda kufanya maombi.
哎呦，
Kijana alipofika njiani akaanza kusema anaugua tumbo.
相公，
Binti, una nini tena? Ai, tumbo linaniuma, ai, tumbo linakata.
怎么这样了？
Binti Lisha akauliza vipi tena? Sasa bibi naye anauliza ni tumbo la namna gani?
相公昨
Nafikiri bibi labda pengine ni baada ya kunywa kile ambacho aliletewa na Lisha, ndio maana tumbo lake linakata.
那相公，
Baby pole.
不要乱给少爷吃东西。
Basi binti Lisha akafokewa pale pale.
师傅还
Usije ukampelekea tena chakula cha ovyo ovyo tena mjukuu wangu. Basi ngoja bibi nikimbie chooni kwanza haraka. Oi, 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 oi.
奶奶，要不我和相公就不去了吧？
Lakini kwa nini Qinglan asingebaki tu leo nyumbani? Hawezi tena kwenda huko kwenye maombi bibi. Akasema sawa.
好照顾他
Naomba umwangalie kwa ukaribu sana na mtafute daktari pia aweze kumgangaganga kidogo.
的话就早
Sisi tutarejea kesho mapema asubuhi.
那奶奶您慢。
Bibi, nenda ufike salama.
走吧。
Haya, twendeni, twendeni jamani. Haya nyinyi twendeni, fuateni.
巧儿，你好好照顾好奶奶和思雨啊。
Binti mchokozi sana akasema, Lisha, hakikisha unamwangalia bibi pamoja na CU.
东西，
Uangalie, wahudumie vizuri eh.
相公，
Haya, wewe naye toka sasa, njoo. Kumbe kalikuwa ni kamchezo tu.
死去了。
Yaani muda wote huo unapupu jamani, nakuja huko huko. Haya mtazamaji, tumeikamilisha episode ya 9. Unaweza kuona mambo ni mazuri sana eh?
落叶多，
Hasa ukitaka mambo yawe mazuri zaidi mtazamaji, fanya jambo moja. Popote pale ulipo sasa hivi, nataka nikukumbushe jambo moja zuri sana.
土
Kwanza nataka nikuambie kama wewe umesubscribe katika hii channel, basi kusubscribe ni jambo moja tu.
在
Sasa hivi tunaongelea sasa ni mwaka 2024, tunauaga hivi karibuni panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mwenyewe, ikiwa tutauona mwaka mpya. Lakini nataka nikuambie basi kitu kimoja cha msingi sana.
多少故事写
Hivi sasa si kwamba tena tunazingatia tu kusubscribe katika channel, lakini tunawakumbusha na tunaambiwa na YouTube kwamba hebu ikiwezekana tuwaambie watu wetu ambao hutufuatilia katika mtandao kwamba wajiunge kuwa members. Ujiunge kuwa member. Kuna kitu kinaitwa YouTube membership. Basi hicho mtazamaji, ni muhimu sana. Kama umeshawahi kusubscribe hapa, kinachosalia sasa ni wewe kuwa member. Kama unaweza basi mtazamaji, sikiliza maelezo yangu vizuri. Chini ya video hii, katika kila video utaona kuna sehemu imeandikwa membership na kuna linki nimekuwekea. Kama ukiigusa linki hiyo itakupeleka moja kwa moja na kukuongoza jinsi utakavyojiunga kuwa member. Na kama haitoshi basi mtazamaji, ikiwa unataka kutumia njia nyingine, nenda katika profile yangu ya YouTube, hapo utaona kuna button imeandikwa join.
是我们。
Basi bofya hapo, na utakapobofya mara moja, basi utachagua njia za malipo au jinsi utakavyolipa. Kama unatumia Mastercard, kama unatumia basi njia yoyote ile ambayo unatumia, basi utaelekezwa njia ya kutumia. Weka njia ya malipo yako, chagua kifurushi unachoweza kulipia, jiunge kuwa membership. Basi hayo ndio maelekezo. Tutakutana kwenye episode ya 10.